Hamisa Mobetto pamoja na Rick Ross bado inasemekana kwamba wapo katika mahusiano ya kimapenzi, lakini mahusiano yao sasa hivi wanajitahidi kidogo yasiwe ya hadharani sana, kwa sababu siku za nyuma tulikuwa tunaona kila siku ikipita tu tunaona Rick Ross pale chini kwa Hamisa ana comment kila picha ambayo Hamisa ataiposti, lakini kwa sasa hivi mambo kidogo yamebadilika, wameamua mahusiano yao yawe private, lakini bado inasemekana kwamba kuna uhusiano ambao unaendelea kati ya Rick Ross pamoja na Hamisa Mobetto, na hivi karibuni Rick Ross anaweza kuja Tanzania kwa ajili ya kufanya utalii, lakini pia kufahamiana na baadhi ya wanafamilia kutoka kwa Hamisa Mobetto. Sasa kuna jambo ambalo limetokea hivi karibuni. Kuna picha mbalimbali ambazo Hamisa amekuwa akiziposti Instagram, na katika watu walio comment leo hii tunakutana na ex girlfriend wa Rick Ross ambaye anafahamika kwa jina la Lira Garol. Huyu dada alikuwa na date na Rick Ross kwenye mwaka 2015 2016 hivi, na leo hii ameweza kuandika maneno haya pale chini ya picha ambayo Hamisa Mobetto ameiposti siku ya jana. Kwenye maisha ya kibongobongo inakuwaga ni shida sana kuona kwamba wake wenza wanasifiana na nini. Kwa mfano tushashuhudia namna ambavyo Hamisa Mobetto alivyokuwa na ugomvi wa hapa na pale pamoja na Zari the Boss Lady na vitu kama hivyo, lakini cha kushangaza zaidi, huyu mpenzi wa zamani wa Rick Ross ambaye anafahamika kwa jina la Lira Garol leo kupitia Instagram amemsifia Hamisa Mobetto. Ameshindwa kuvumilia na amemsifia Hamisa Mobetto na kusema kwamba wewe ni mzuri. Ameandika you have plate and beautiful face, kwamba anamsifia Hamisa ni mrembo sana. Na pale chini tunaona Hamisa amemjibu huyu mwanamke, amesema na wewe pia ni mzuri mrembo mwenzangu. Hili ni jambo zuri sana kwa sababu sasa hivi marafiki wa Hamisa Mobetto si wa Tanzania tu, si watu wa Afrika tu, lakini ni watu hadi wa Marekani. We just imagine kwamba huyu mwanadada ambaye amemsifia hapa Hamisa Mobetto ni mwanamke ambaye ameshawahi kuwa na mahusiano na wasanii wakubwa kabisa duniani. Ni mwanamke ambaye alishawahi kutoka na Drake, alishawahi kutoka na Justin Bieber na vitu kama hivyo. Huyo anaitwa Lila Garol. Of course ni jambo jema kabisa, ni jambo la kufurahisha sana, na of course uzuri wa Hamisa Mobetto hauonekani kwa Watanzania tu, wanaona hadi watu wa mbele wanasema kwamba Hamisa kweli ni mzuri. Inasemekana kwamba katika wanawake wote ambao Diamond Platnumz ameshawahi kudeti nao au kutoka nao katika mahusiano ya kimapenzi, Hamisa Mobetto kwa uzuri natural kabisa, basi Hamisa anaongoza, kwa sababu hizi sifa si za kawaida, sio sifa tu kutoka Tanzania, ni sifa ambazo zinatoka hadi nje ya nchi. Imagine mtu kutoka Marekani anakusifia na kusema kwamba we ni mzuri bila wivu, bila nini. Na cha kushangaza zaidi, huyu mtu alishawahi kudate na Rick Ross na sasa hivi Rick Ross yupo katika mahusiano na Hamisa Mobetto. Ni jambo la kushangaza sana, na Hamisa anazidi kupendeza. Kuna video mbalimbali ambazo Hamisa amekuwa akiziposti sasa hivi, watu wanasema kwamba kila siku ambavyo zinazidi kwenda, urembo pamoja na uzuri wa Hamisa Mobetto unazidi kuongezeka kwa kasi sana ukilinganisha na siku za nyuma. Sasa hivi Hamisa anazidi kuwa mrembo, anazidi kufurahisha watu wengi sana. Huenda Diamond Platnumz akiangalia nyuma kidogo anaweza kurudi kwa Hamisa na waweze kuendelea vizuri kabisa kama mtu na mpenzi wake, lakini sidhani kama itakuwa ni jambo rahisi kwa upande wa Mama Diamond Platnumz. Mama Diamond Platnumz hadi kesho hapatani kabisa na Hamisa Mobetto. Hapo chini niandikie komenti yako, unamchukuliaje Hamisa Mobetto? Asante sana. Naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na updates mbalimbali. Cha muhimu ni kuwa na sisi muda wote, tunaposti habari kila kukicha. Asante sana na nikutakie siku njema.
Star.